Tuko na vita na polisi sisi? Tuko na vita na serikali? Tuko na vita na
Leo tuko hapa kwa malalamiko makubwa sana kuhusu sekta yetu hii ya tuk tuk na taksi na watu wa bodaboda. Hapo nyuma tumekuwa na usalama hapa Watamu kwa sababu vijana wako na kazi na wazee pia sisi tuko na kazi ya kufanya, na kifika wakati wa season kazi ambayo hapo tunafanya ni miezi 8 peke yake. Lakini kufikia mwaka huu kuna watu ambao wamekuja hapa wanajiita watu wa Uber. Hawa watu hujui kama walitoka wapi. Watu wenyewe wako hapa hata nyumba za kulala hawana, wanalala kwenye magari. Kuanzia leo hatutaki kuona watu wa Uber Watamu. Kazi zetu tufanye, watu wa taxi, watu wa tuk tuk, watu wa pikipiki. Maanake sasa hakuna kazi, watoto wetu watasoma na nini? Chakula nyumbani tutapeleka nini?
Gavana wetu ambayo ni Ng'aro, tunataka aingilie hili jambo kwa sababu utalii hapa ndo kama kampuni. Hii kampuni ndio tunaitegemea, hatuna tegemeo lingine. Hawa bwana walifukuzwa Malindi, wametoka Malindi wamekuja hapa kuonyesha wametoka wapi? Nairobi.
Na mimi nataka kuambia hoteli zote za Watamu, waambieni watalii wenu wasitumie Uber. Wasitumie Uber kwa sababu ya usalama wa watalii wao. Kama wanataka kutumia usafiri watumie kama ule wa kawaida. Taksi zetu vijana wako hapa, bajaji wako hapa, tuk tuk wako hapa.